Mungu. Na ikiwa wewe umeitwa na Mungu, na ikiwa wewe una neema ya Mungu na mbegu za Mungu, utakaa hapo hadi neno lipate kuisha. Maandiko yamesema na maneno ya Mungu yawe kwa wingi ndani yenu. Maandiko yana makusudi ya kusema hivyo. Lakini leo katika makanisa ni kwamba nyimbo mingi zinakuwa nyingi ndani ya Wakristo. Maneno ya utoaji yanakuwa nyingi ndani ya Wakristo. Lakini maneno ya Mungu ya kweli yamepotea ndani ya Wakristo. Na ndio Mungu amesema lazima yawe kwa wingi ndani ya mioyo ya watu. Hatutaenda mbinguni kwa ajili ya kuimba sana. Hatutakwenda mbinguni kwa ajili ya kutoa sana. Hatutakwenda mbinguni kwa sababu tu wachungaji ama watumishi. Tunakwenda mbinguni kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yetu. Linatubadilisha. Maana hatuokoki kwa nyimbo. Tunaokolewa na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Nataka kukwambia uweze kuwa hapo usikie neno la Mungu. Sitakuchukua muda sana, lakini najua utabarikiwa. Teme yetu ya leo ni rudi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Rudi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Msomaji atuchukulie neno. Biblia ya Kiswahili itakuwa vizuri. Biblia ya Kiswahili, Dr. Shukuru unaweza ukapanda. Tunasoma kitabu cha Zekaria, andika mahali ulipo. Zekaria sura 1 mstari wa 3 hadi wa 9. Njoo ukae hata huku juu. Ndugu Wezo atachukua maiki nyingine. Fanya haraka papa, wewe uko mtu wa supre. Tunaweza kuchapia makofi juu ya mtumishi wa Mungu huyu. Wakupatie maiki pale, wakupe pia na kiti. Wakupe mic. Yes. Kama inaleta kuwa haraka. Haleluya. Kama inaleta fujo chukua nyingine haraka. Tunasoma kitabu cha Zekaria sura 1 mstari wa 3 hadi 6.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Mtu mwingine samani atachukua kitabu cha Yeremia sura 3 mstari wa 5 hadi 6. Simama kwa heshima ya neno la Mungu. Karibu.
Basi tunasoma Zakaria sura 1:3 yake.
3 yake hadi 6.
Ndiyo Biblia inasema, basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Basi asema hivi. Nirudieni mimi. Asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi.
4.
4.
Msiwe ninyi kama babu zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudi sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu.
Msiwe kama baba zenu. Ndiyo. Waliwaambia wakisema, ndiyo. Asema hivi, rudi sasa. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hawakusikia.
Amina. Utatafuta ingine version, wakupatia ingine version ya Kiswahili, lakini mnaweza kukaa. Tuchukue Yeremia, kitabu cha Yeremia sura 25 mstari wa 5 hadi wa 6. Karibu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Wakupatie Kiswahili kingine. Hicho Kiswahili sikifurahi sana. Baba uwezo soma pale. Yeremia sura 25 mstari wa 5 hadi 6. Haraka.
Tunasoma kitabu cha Yeremia sura 25 mstari wa 5 hadi kushuka.
Ndio.
Tunasoma hadi 6.
Hadi 6.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliyowapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele.
Akasema, rudini sasa. Ndio. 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 Ninyi na baba zenu. Ndio.
6. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwashujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu.
Ndio. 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 Ndio.
Basi mimi sitawazuru ninyi kwa zara lolote. Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba Mungu akusaidie unipatie masikio yako kwa dakika hizi ili iweze kuwa msaada kwako. Usishuke mtumishi, utaweza kubaki huku ili maksudi kukiwa neno utasoma pia. Tema yetu ya siku ya leo ni rudi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Tunaposema rudi ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa mahali akatoka akakwenda mahali pengine. Sasa huyo mtu anakaa huko kwa muda mrefu, Na wala hana hata habari ya kurudi nyumbani. Sasa panatumwa mtu. Mtu anatumwa labda na wazazi, labda na watu wa nyumbani mwake. Wanasema nenda kaambie mtu fulani arudi. Na tunaposema rudi kwa Yesu Kristo Mwokozi, tunawaona watu wote ngambo mbili. Upande wa kwanza ni wale ambao wanaokuwa kanisani, yaani wale ambao ni Wakristo. Upande wa pili ni wale ambao bado kuokoka. Hata wapagani wote, hata Wakristo wote, ili teme linawahusu mpate kurudi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Kwa nini Wakristo? Ninaposema Wakristo sijamaanisha waenda mbingu, maana waenda mbingu si Wakristo. Waenda mbingu ni watakatifu. Waenda mbingu ni watakatifu. Haleluya! Mbinguni hapaendi Mkristo. Maana unaweza kuwa Mkristo unaingia kanisani kila siku, lakini kuna mambo ya unafiki unaoficha moyoni mwako. Siku Yesu anakuja utabakia na ulikuwa unaenda kanisani. Wanaokwenda mbinguni ni watakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba nawapenda wote wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii. Wanaomtafuta kwa bidii Yesu, si kwa maombi kupanda milimani, lakini ni bidii ya utakatifu. Bidii ya utakatifu. Wanaokataa dunia na mambo yake yote kwa ajili ya ufalme wa Mungu ndio watamuona. Haleluya. Hapa tunaposoma, mahali tunaposoma katika Zekaria, ni mahali ambapo Mungu anaambia taifa lake ambao ni Israeli. Israeli ilikuwa ni taifa la Mungu ambalo lilichagua kati ya taifa nyingi, lakini Israeli ilimtesa sana Mungu kwa kumtenda maovu. Anawaonya leo, wanarudia kesho. Anawaonya leo, wanarudia kesho. Sasa hapa ni kizazi hiki, kizazi ambacho kinachoonekana hapa ni kizazi cha watoto, kisha baba zao kufa. Nitakuwa na haja ya dokta achukue piano. Ili kizazi cha watoto kisha baba zao kufa, wakaanza kuziendea njia mbaya kama baba zao. Ni kwamba kizazi cha baba zao kilikuwa kimepita, wao walikuwa wanamtumikia Mungu kabisa, wanaziendea njia za Bwana bila kuziacha, lakini ghafla ikafikia wakajikuta wamemtenda Mungu dhambi bila kujua. Haleluya, haleluya! Wakajikuta wamemtenda Mungu dhambi bila kujua. Sasa ghafla wanajikuta ndani ya dhambi, hawajui wameingiaje hapo kwenye dhambi. Ndio maana katika wakati mwingine unapoona kuna kitu kinajirudia kwako cha mabaya, kaa chini ujiulize jambo hili linatoka wapi. Haleluya. Israeli nao wakajikuta wamemtenda Mungu dhambi bila wao kujua. Kizazi cha watoto baba zao hapo. Lakini sikia, kuna siri ambayo Mungu anafunua hapa chini katika kitabu cha Zekaria sura yake ya kwanza mstari wake wa 4. Inasema hivi. Inasema aje papa? Soma pale. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwaambia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudieni sasa.
ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudieni sasa na kuziacha njia zenu mbovu
Aha, asante, asante. Rudieni sasa na kuziacha njia zenu Mungu anatufunulia siri hapa.
mbovu.
Sikia, ni kwamba watoto walijikuta katika kizazi hawajui baba zao walitenda nini. Ghafla wanajikuta wanamtenda Mungu dhambi. Sikia, Mungu anafunua kwa hili vesi ya kwamba hao watoto hawakumtenda Mungu dhambi walioitaka, walimtenda Mungu dhambi ile ile waliotenda baba zao. Ni kwamba vile vile baba zao walivyomkosea Mungu, nao wanajikuta ghafla wanamkosea Mungu. Sasa wanajiuliza, hii imetoka wapi? Kuna vitu vitatu vinavyoweza kukubeba mbali na Mungu na kufanya ufanye dhambi bila wewe kujua. Hawa ni kizazi cha watoto, lakini wamejikuta wamemtenda Mungu dhambi kwa dhambi ile ile ya baba zao.
Ndio.
Dhambi ya kuambukia. Kitu cha kwanza ni dhambi ya ukoo. Sema dhambi ya ukoo.
Dhambi za ukoo.
Dhambi za ukoo. Hizi dhambi ni mbaya sana. Hizi dhambi za ukoo ni mbaya sana. Ni kwamba wewe utazaliwa huko sawa. Unaweza hata ukazaliwa na ukaokoka. Lakini huku ndani katika wokovu kuna ile dhambi inayokuja nasema hii ni dhambi ya asilia yetu. Waliitenda babu zako, wakaitenda pia baba zako, na wewe lazima uitende.
Unaikaa kwenye maombi, labda unafunga, unamwambia Bwana sitaki kutenda hiki, lakini unajikuta unakitenda. Zile ni dhambi za ukoo. Haleluya. Katika ukoo wenu pana nini? Sikia, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 16 29 hadi 31 ni habari ya mtu anaita Akabu. Akabu alianza kutawala Israeli, lakini baba yake ya Akabu, babu zake wa kwanza ni Yeroboamu. Sema Yeroboamu. Unaposoma kitabu pia cha Wafalme wa Pili sura 3 mstari wa 13, naenda kwa haraka maana muda umekwenda. Haleluya. Yeroboamu ndiye alianza kutawala. Israeli iligawanyika, ikaenda Israeli kipande na Yuda ikagawanyika. Yeroboamu ndiye alikuwa mfalme wa Israeli. Sikia, huyu mfalme maandiko yanasema ya kwamba akamtenda Mungu dhambi na maovu makubwa. Huyu Yeroboamu. Yeroboamu alipokufa akamzaa mtoto anaita Nadabu. Sema Nadabu.
Anadabu.
Katika maandiko wanazungumza ya kwamba Nadabu na yeye akamtenda Mungu dhambi zaidi hata baba yake. Haleluya. Niko na kufundisha juu ya dhambi ya ukoo. Kama baba yake alitenda uzinifu, yeye anaifanya zaidi bila hata yeye kujua anaifanyaje. Ya tatu, watatu alipokufa Nadabu akazaliwa Akabu. Huyo Akabu akazaliwa Omri. Omri akamtenda Mungu dhambi. Omri akamzaa Akabu. Akabu ndiye bwana yake ya Jezebel. Unanielewa hapo? Ndiye bwana yake ya Jezebel. Yeye naye akafanya maovu sana. Maandiko yanasema akaona kama yatosha, akakwenda kumuoa hata Jezebel ambaye alikuwa mwabudu miungu, akaiharibu tena sana taifa ya Mungu. Huyo Akabu akamzaa Joramu. Joramu naye akafanya mambo hayo hayo. Katika familia ni kwamba ya huyu Yeroboamu hapakutoka hata mtu mmoja aliyetenda matendo ya Mungu na kuishi utakatifu wa Mungu. Sasa ujiulize ni kwa nini? Kwa nini huyu Akabu ni kizazi cha nne ajikute amemtenda Mungu dhambi ile ile aliyotenda Mungu baba yake? Ya kwamba kuna kitu kinafuatilia hapo. Leo nataka kukufundisha kitu. Unapookoka tamani pia kufuata maombi ya ufungulivu ili uponywe na kufunguliwa nafsi yako. Maana kuamini Yesu na kubatizwa na kuingia kanisani haijahakikisha kweli kweli kuwa umeokoka. Kuna ile dhambi labda ya familia yako inakufuatilia. Haujawahi ona wachungaji wanaojaa upako wanaenda kuzini? Ukichunguza katika familia yao, babu zao ndio wazinifu wa ajabu. Hata baba yake ameoa wabibi wanne ama watano. Roho ya uzinifu imemfuata hata kwenye huduma. Haleluya! Dhambi za ukoo zinawatesa sana hata Wakristo, na watu hawajui watajitoaje. Anayeweza kukufungua na dhambi ya ukoo ni Yesu Kristo peke yake. Ukikubali kumwamini Yesu, ataingia ndani yako na kuiponya nafsi yako. Kuna familia ambao kuanzia mababu ni makahaba. Amen. Unaona huu mabinti wa huko, naona umesilimuka mpaka hata kuvaa nguo hawataki tena. Wanaanza kuvaa tu vitu twa umuhimu. Yaani tunachunga matangazo tu wavue nguo zote, wakuwa wanatembea uchi. Ukichunguza mama yake mzazi ama baba yake utakuta ni kahaba, ni mzinifu wa siri. Ukichunguza hata babu yake kihistoria wanakuambia naye alikuwa ni hatari. Sasa mtoto yeye atajiokoaje wakati tangu mababu ilikuwa ni dhambi hiyo hiyo? Mtoto atajiponyaje? Unajikuta naye pia anaanguka kwenye ukahaba. Na kuambia ule ukahaba ambao unatembelea labda sio wa kwako. Shetani anataka kupoteze, akuue, akuangamize na dhambi hiyo ya ukoo. Lakini leo ukikubali kuamini Yesu, Yesu atashuka ndani ya maisha yako, atakufungua na dhambi ya ukoo, atakutenga na dhambi ya ukoo, atakufanya kuwa upya. Kuna familia ambazo wana dhambi ya ukoo ya ulevi. Kuanzia babu ni mlevi, baba zao wote ni walevi, na watoto watapona? Hawezi. Kesho nitakufundisha juu ya ulevi, utaelewa kama ulevi ni dhambi. Nitakwambia kila kitu. Kunywa pombe na kulewa, kukunywa kwanza, ya pili kulewa pia, vyote ni dhambi. Unakutesa kuna kizazi namna hiyo. Mtu anaweza akapokea hata $100, lakini hana uwezo wa kujiuzia hata brosa ya sensa. Yote inaishia kunini?
Kupombe anakunywa. Na wakati mwingine anatamani ajifungue na roho hiyo, lakini hawezi. Sikia nikwambie, anayeweza kukufungua ni Yesu Kristo peke yake.
Ndio.
Maana kuna wakati unaweza ukashauria hata mtoto, unamwambia mtoto hii kutembea ovyo, utaenda logotewa hata na sida. Ushakashauria, unazalia kama kamesikia. Dhambi inapiga mlangoni, akwambia wewe ni wetu. Unaanzaje utaratibu? Ingia kazini. Kuna watoto ambao wana uwezo wa kuruka hata lupango na mshafanya renyo quatre fois ya kumshauria. Sio yeye. Wakati mwingine anatamani kuacha, lakini dhambi inamkogota, inamwambia utafanya tu, maana mababu zako wamepita hapa, wewe ni nani wa kuepuka? Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo kwa watoto havibadilishwi kwa fimbo, vinabadilishwa kwa neno la Mungu na kwa maombi. Unapomwonya mtoto unaona asikii, badilisha, ingia katika maombi, mwambie Bwana mfungue mtoto wangu, mwambie Bwana mfungue mwanangu, na Yesu atashuka ndani yake na kumfungua. Labda wewe ni Mkristo uko hapa, lakini unakunywa pombe kwa siri, watu hawakuoni, mchungaji hakuoni, lakini Mungu anakuona. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu, hata mchungaji, hata askofu, lakini unamtenda Mungu dhambi kwa siri, kwa kificho. Sisi wote hatukuoni, lakini Mungu anakuona. Hatuendi mbinguni kwa sababu ya cheo. Cheo zinaishia hapa duniani. Askofu ni hapa duniani, mchungaji ni hapa duniani, mwimbaji ni hapa duniani. Mbinguni panaenda titre moya inaitwa mtakatifu. Unapojitia katika dhambi, ukizani huku ya kwamba Yesu atakukubali kwa sababu wewe ni mchungaji, umeharibikiwa. Wewe umeolewa na shetani tu. Kuna watu hapa ambao wameolewa na Yesu ambao ni bibi harusi wa Kristo, si ndio? Na kuna wengine hata wako kanisani wameolewa na shetani. Wachumba wa shetani mpo. Katika unafiki uwachi, kuwateta wengine uwachi. Kuna watu wanatesa watu na uchawi. Mnafunga kazi ya Mungu kwa sababu ya uchawi. Mahali ambapo mtoto mwenzako amesoma, amepata degree, anataka kuendelea, umekuja umeharibu kichwa chake, anakuwa kichaa. Mwingine unamtegea mlongea, anakufa. Yesu yuko anakuona. Na huyu Yesu anarudi. Sasa kabla hajarudi anaanza kukurudisha ndani. Kabla hajarudi anakuambia rudi, rudi kwangu kwanza ili nirudi. Usiporudi kwa Yesu, hata ukuwe kanisani unafanya huduma yote, kazi yako ni nini? Ni zero. Maandiko yanasema roho yote itendayo dhambi hakika hiyo itakufa.
Ndiyo, itakufa. Itakufa.
Iwe ni roho ya askofu, iwe ni roho ya mchungaji, iwe ni roho ya mwimbaji mzuri, iwe ni roho ya mhubiri mzuri kama mimi, iwe ni roho ya kila yoyote, ikitenda tu dhambi itafanya nini?
Haleluya. Ndiyo. Itakufa. Haleluya. Ndiyo. Itakufa. Itakufa. Haleluya.
Bali watendao utakatifu wataurithi uzima wa milele. Wako wapi watu wanataka kwenda mbinguni hapa? Wainue mkono juu waseme nataka kwenda mbinguni.
Yes. Nataka kwenda mbinguni.
Sema Yesu nisaidie, nataka kwenda mbinguni.
Yesu nisaidie. Nataka kwenda mbinguni mimi.
Chapia Yesu makofi makubwa.
Hey, gloire à Dieu. Merci Jésus.
Jambo la pili, kitu kinachowaingiza watu katika dhambi bila kujua ni kufungwa na pepo wa dhambi. Sema pepo wa dhambi.
Pepo wa dhambi.
Ukisoma kitabu cha Marko sura 5 mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: palikuwa mzazi moya mwenye alikuwa bien kwao. Kabla ya kuwa mzazi alikuwa iko mtu mzuri, alikuwa iko mtu poa. Pote anapita watu wanasema huyu amekubalika. Lakini akavamiwa na pepo wachafu ambao wanaitwa lejoni. Wakamtoa kwao kunyumba, wakampeleka makaburi. Kenye kinaweza pia tosha mtu mu mapenzi ya Mungu, mu njia ya ustaarabu, ikambeba mdesordre, ni pepo ya dhambi. Haujawahi kusikia wakati mwingine unataka uache dhambi imekataa? Wakati mmoja unasikia dhambi fulani imekufunga, unatamani kuacha lakini haiwezekani. Yesu anao uwezo wa kukufungua jioni ya leo. Na kuletea habari ya ujumbe leta wokovu. Yesu anao uwezo wa kukufungua jioni ya leo. Ukimwamini atakufungua. Ukimwamini atakuponya. Ukimwamini atakufanya kuwa mtu mpya. Atakufungua na pepo hiyo ya dhambi.
Ni aksida ya mkazi. Hadi kesho tena anarudia.
Huruma.
Haleluya.
Amen.
Eske unaamini kama ile ni normal? Kuna kitu kinachomsukuma. Wala tusome neno. Kama kitabu cha Warumi. Rome 7:18-23. Usikie mambo ya pepo ya dhambi.
Tunasoma Warumi 7:20.
Warumi 7 sura yake 18.
Ndiyo. Biblia inasema hivi: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu,
Ndiyo. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, soma polepole, yaani ndani ya mwili wangu,
yaani ndani ya mwili wangu halikai neno njema.
yaani ndani ya mwili wangu halikai neno njema ndani ya mwili wangu.
Ndiyo.
Hajasema ndani ya moyo. Tunaposikia mwili tunaona damu, yaani inaunganishwa kwanza kwa dhambi ya ukoo.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hapa katika mili yao hakukai neno jema hapa.
Ndiyo.
Kuna wengine mili yao inawasha kwa tamaa ya kutenda uzinifu. Kuna wengine watu hawawezi kumaliza hata inga moja, hawajaenda kulala na wanawake wala kutembea na wanaume, wako hapa. Na unaposikia kitu kama hicho kinakuchemuka ndani ya mwili wako, umepiganisha, umeshindwa, kabla hujaangamia, anza kusarenda maisha yako kwa Yesu. Anza kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Endelea papa.
Ndiyo, lakini halikai njema, kwa kuwa kutaka nataka,
Alikaa njema ndani yangu. Kwa kuwa mimi nataka kutenda mema. Sikia hapa.
bali
Huyu Paulo anazungumza hapa, anasema anataka kutenda nini?
ndiyo mema.
Anataka kutenda nini?
Mema.
Kuna wengine watu hawapendaki kuiba. Nikwambie, kuna wengine watu waliingia mkimalaya hawajui waliingia ingiaje.
Ndio.
Ndiyo.
Nasema uongo?
Ndiyo.
Nasema uongo?
Ndiyo.
Kuna watu ni makahaba. Wanaingia mkikahaba, hawajui waliingia aje. Wanajikuta tu ni manini? Ni makahaba.
Ndiyo.
Kuna watu wengine walianza uescrow. Hawajui waliingia escrow. Kuna kitu kwa hapa. Anasema ndani ya mwili wangu hapakai neno jema.
Ndiyo.
Aha.
Kutaka nataka, bali kutenda lililo njema sipati.
Kutaka anataka kutenda mema, bali kutenda jema sasa hapati kulitenda. Kwa nini?
Ndiyo, kwa maana lile njema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nalitenda.
Kwa maana ile njema nilipendalo silitendi, bali cha mubaya kenye nachukia ndio najikuta niko na. Kuna watu wako hapa. Haleluya.
Ndiyo.
Leo ni siku yenu ya kufunguliwa. Ukijikuta huko hapa unafanyaga wenyewe upendi na ni dhambi, elewa mkutano umekuja kwa ajili yako. Ikuponye na jehanamu, ikuponye na jehanamu, ikuponye na jehanamu, ukiamini na kutubu. Endelea papa.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu, si mimi, si mimi nilitendalo,
Basi aha, ndio si mimi, sema si mimi, sema si mimi nitendaye. Na mimi nakuletea ujumbe, sio wewe unayetenda ukahaba, sio wewe unayefanya wizi, sio wewe unayeingia kanisa na unafiki, sio wewe unayetenda dhambi hata huko mkanisa, sio wewe, bali ni nini?
si mimi nilitendalo, si mimi, si nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaao ndani yangu.
Nitendalo ni nani? Si nafsi yangu, bali ni ile dhambi ikaao ndani yangu. Amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi makubwa. Nataka kufunulia siri. Kuna dhambi inakaa ndani yako imetulia, na wewe umeipatia ugali na maji, imekunywa, imetulia, imepoa.
Ndiyo.
Kia kuua dhambi mu maisha ya mtu ni kuikatala kuifanya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wakati unasikia inawaka na wewe unaipatia opportunity ya kuitenda, c'est-à-dire umeipatia chakula na ugali, imekula, imekaa. Kuna watu, kuna dhambi imekaa ndani yao, haipendi hata kutikisika. Lakini jioni ya leo kuna yule anayeondoa dhambi ile inayokaa ndani ya maisha ya watu, ikiwa mtakubali kutubu. Acha nikwambie siri, sio kuingia kanisani ndiyo kuokoka. Sikia, kuna watu wengine ambao wako kanisani ambao ikiwa wanasikia neno la Mungu wanaokoka, hata mbinguni tena wanashangilia, na huyu mtu alikuwa ameshabatizwa. Narudilia tena, mnanisikia? Narudia tena, mnanisikia? Amen, amen.
Amen.
Acha nirudie. Haleluya.
Amen.
Watu wote mnitazame mimi. Mnitazame mimi. Shetani yuko hapa pia anatumika. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mnitazame mimi sasa. Sikia niwaambie kitu. Kuna watu ambao walishagabatizwa wako kanisani ambao info wanasikia Neno la Mungu wanatubu, mbinguni tena kunakuwa shangwe. Ni kusema kama walikuwa hawajaokoka.
Amen.
Maandiko nasema mbinguni kuna furaha mtu mmoja akifanya nini?
Akiokoka.
Akiokoka.
Unajua maana ya kuokoka? Kuokoka yaani kuepuka jehanamu. Na kuepuka jehanamu ni kuitenda mema na kuacha mabaya. Sasa awe mtu amebatizwa na anaingia kanisani huku anatenda dhambi, ameokoka?
Hapana.
Eske siku alibatizwa mbinguni kulifurahia?
Hapana.
Kulifurahia? Ni kwamba mbinguni ngali na msubiri atubu hata na ile dhambi ya unafiki anayoweka kwenye moyo wake ili ifurahi.
Hapana. Amen.
Kuna watu wanaacha malaika wako hivi, waliona ulitakaza hapa, wanabakia hivi, wanachunga utubu ili wapige mikono sasa. Kuna watu wako hapa ni watumishi wa Mungu, hata ni wachungaji, lakini mbinguni bado hawajapigaka ile shangwe ya kusema wameokoka mpaka leo, kwa sababu ya unafiki wa dhambi zao kwa siri ndani ya kanisa. Kuna watu ni waimbaji wazuri, lakini mbinguni hakuyakuwaka furaha na shangwe juu yao, maana hawajaokoka na wako kanisani. Sasa unafikiri mchawi mwenyewe yuko kanisani ule mbinguni imempigia shangwe? Akisema anatubu ndio shangwe inafanya nini?
Inakuwa.
Sasa leo hata uko kanisani, tubu ili malaika wapigwe shangwe na vigelegele juu ya wokovu wako.
Amen. Amen.
Watu wanaichezea jehanamu ni kwa sababu hawaijui. Mungu kama alimtuma Yesu, acha nikwambie vizuri. Kama Mungu alimtuma Yesu mwanao pekee kuja kutufilia, haiko juu ya mambo mbili, ni juu ya jehanamu. Si kama mtu ananielewa.
Elewa.
Amemtuma Yesu kuja kutufilia msalabani kwa sababu ya nini?
Ya jehanamu.
Kwa sababu ya nini?
Kutuokoa na jehanamu.
Kutuokoa na nini?
Na jehanamu.
Unajua hii jehanamu, hata Mungu mwenyewe anapoiangalia jehanamu anasikia hofu kwa watu watakaoingia. Maana anaona wanadamu ni wainosa. Aliyetengenezewa jehanamu ni shetani na malaika zake. Yaani Mungu aliweka moto ya adhabu juu ya maroho, yaani ma esprit ambao ni shetani na malaika zake walio hasi. Shetani naye anakuja na waletea wanadamu dhambi ili asiende mwenyewe. Sasa moto yeye italunguza esprit. Kisha wewe mwanadamu, moto ya jehanamu sio ya kwako. Haukuumbiwa ili uingie kwenye moto ya jehanamu. Jehanamu ni ya shetani na malaika zake. Amini Yesu jioni ya leo, uokoke na jehanamu. Jehanamu si ya kwako. Hata uko kanisani unafanya unafiki na kutangazia jehanamu si ya kwako. Imefanywa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Haustahili kuingia jehanamu. Haustahili kuingia jehanamu. Wanaostahili kuingia jehanamu ni shetani na malaika zake.
Amen.
Yesu anasema urudi uliyekuwa hapa.
Amen.
Yesu anasema urudi uliyekuwa hapa. Hata uwe uliua, Yesu atakusamehe ili akuponye na jehanamu.
Amen.
Hata uwe ulitoa mimba mara ngapi, Yesu atakusamehe ili akuponye na jehanamu. Hata uwe ni mzinifu kiasi gani, hata iwe umefanya nini, maandiko yanasema ya kwamba Yesu mikono yake iwazi kukaribisha wote wanaomwamini. Umekubali kumwamini Yesu? Kuna watu wengine wako kanisani bado hawajaamini Yesu. Maana kumwamini Yesu ni kushika sheria zake. Kuamini Yesu ni kujiaderemu kambi ya Mungu. Na nikwambie kila nyumba ina masharti yake. Unapoingia kwa nyumba ya Mama SP, utasikia wanasema tunalala humu wetu na vendezere. Wewe utaongeza useme tutaanza lala zero ni mwako.
Hapana.
Unapoingia lazima ujiadapte. Wakisema humu wetu hawavaagi vibaya, wewe utavaa vibaya.
Hapana.
Hata Mungu ana kanuni zake. Tunapoamini Yesu lazima tushike kanuni zake. Maandiko yanasema mkinipenda na kuzishika amri zangu, nami nitamwomba Baba hatawapa msaidizi. Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu anakosa ndani ya watu wengi kwa sababu hawajampenda Yesu, kwa sababu hawajazishika amri za Yesu. Lakini ndugu yangu uliyekuwa hapa leo, hata unanisikilia huko nyumbani, Yesu anakupenda na anasema urudi.
Amen.
Sikia nikwambie, karibuni hivi dunia inataka kupita kwenye kitu kigumu sana ambacho watu hawataelewa. Nikwambie ni nini? Ni unyakuo wa kanisa. Maandiko yanasema wawili watakuwa wakilala, mmoja anatwaliwa, mwingine anabakia.
Wawili watakuwa wakisaga, mmoja anatwaliwa, wengine anaachwa. Nikupe mfano. Kama gisi kura inakatika mnyumba yako. Nani anajua siku kura inakuyaka ama saa yake ndio itakuwa? Kuna watu wengine ambao kura inawakuta wako mdushe, pa inawaka. Hawakuwa wanajua. Wengine wanakuta wako wanakula. Wengine wanakuta wako wanapigana. Wengine wanakuta wako katika urafiki. Wengine kura inakuyaka inawakuta wako wanaroga. Ndio siku ya unyakuo itakavyokuwa. Na ndio maandiko yanasema lazima tuwe tayari. Fungua moyo wako ili Yesu aishi katikati yake. Mkutano wa leo haujapangwa bure, ni kwa ajili yako upate kupona, upate kupona na jehanamu, upate kupona na jehanamu.
Amen. Amen. Amen.
Haijawekwa kwa ajili yako, haijawekwa kwa ajili ya nyumba yako, haijawekwa kwa ajili ya nafsi yako. Jehanamu ni ya shetani.
Ndio.
Rudi kwa Yesu Kristo Mwokozi aiokoe maisha yako.
Amen. Amen.
Kuko watu wako desi na maisha, wameachwa na wazazi, wameachwa na ndugu, wameacha sijui na watu gani, wakaingia mubukahaba, wakaingia mubumalaya juu habana chakula ya kukula, wakaingia mubumalaya juu maisha ni ya nguvu. Na kuambia maisha ya nguvu isikupeleke katika ukahaba. Maana maandiko yamesema ni nini basi kitakutenga na upendo wa nani?
Wakristo.
Je, ni njaa?
Hapana.
Hapana.
Je, ni uchi?
Hapana.
Je, ni kukosa pesa?
Hapana.
Je, ni kushindwa kwa masomo?
Hapana.
Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Ukiona uko Mkristo alafu shida inapokuja unaenda kwa mfumo, wewe bado hujaokoka. Mbinguni bado hawajakupigia mikono. Malaika wanabaki wanakaa hivyo wanachunga uokoke. Kuna wengine wanatenda mabaya huko wakizani ya kwamba wataokolewa kwa sababu ya matendo yao mema. Hata we mtoaji mzuri sana, ni mchungaji wako anayekupaka mafuta. Mbinguni hawaoni utoaji kwanza, wanaona moyo wa utakatifu kwanza, afu utoaji unakuja nyuma.
Amen.
Mbinguni hawaoni uimbaji wako kwanza, wanaona utakatifu kwanza, kisha inakuja nyuma. Maandiko yanasema hatuokolewi kwa matendo yetu mema, hatuokolewi kwa matendo yetu mema, bali kwa utakatifu wa Mungu, bali kwa utakatifu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Wako wapi watu ambao jioni leo watakubali kumpa Yesu maisha yao na kufunguliwa ili waokolewe na wokovu wa Mungu? Neno la mwisho ni swali ambayo kila mtu hapa anajua, inaulizwa mahali pote, hata imekuwa slogan, lakini sio slogan, ni rapele mzuri. Usiporudi kwa Yesu alafu ukifa utakwenda
Wapi?
Wapi?
Usiporudi kwa Yesu kisha swate par accident unakufa, swate ulikuwa unatembea hivi unakufa, nafsi yako itakwenda wapi?
Ndio. Ya. Ulikuwa wapi? Haleluya.
Hii ni slogan kila mtu anajua, nikifa ndaenda. Kuna wakati mwingine hata mchungaji mwangu kilio alikuwa anasema, sasa leo ukifa utakwenda, watu wote wanacheka wapi? Aha, yani kasema watu wote wanajua. Lakini ile ni rappel kubwa ambao watu wanaitilia mzaa. Kila mtu anasema nikifa nitaenda wapi? Si mimi najua nitakapokwenda. Huko huko. Nakwambia hivi. Hii jehanamu hapana kuichezea. Jehanamu maandiko nasema sio moto ya mwezi mmoja, sio moto ya mwaka mmoja, sio moto ya miaka miwili, ni milele na milele. Na hiyo moto ndani yake maandiko nasema ni bahari kama bahari ya moto.
Haleluya.
Na hii bahari, ukisikia maandiko nasema bahari, haimaanishi laki, inamaanisha ocean, inamaanisha meri, yani mito mikubwa. Sasa hii ni kama ya moto, unapoingia ndani yake, yani utameza moto. Moto yatakuingia kwenye masikio, yengine yanakuchoma, yengine yanakuandama namna yoyote. Utaweza kustahimili milele na milele? Je, tumeokoka kwa bure? Je, kazi ya msalaba ya Yesu ni bure? Yesu alikubali kupigwa ili upone jehanamu. Akakubali kuchekwa ili upone na jehanamu. Akavikwa taji la miiba ili upone na jehanamu. Lakini tangu sasa unamsahau Yesu. Unamlipa nini Yesu aliyefia ulimwengu? Unamlipa kwa pombe? Unamlipa kwa uzinifu, nimeona. Unamlipa kwa uongo. Wengine wanamlipa kwa uchawi. Wengine wanamlipa kwa kwenda kwa wafumo. Wengine wanamlipa kwa ulevi. Wengine wamemlipa kwa ubaya. Lakini jioni ya leo nataka utubu.
Na kumwambia Bwana, nimerudi kwako. Maandiko yanasema nirudieni, maana mkinirudia nami nitawarudi. Waliomwacha Yesu wako hapa, mrudieni Yesu.
Ndio.
Mkimrudia naye atawarudi.
Haleluya. Ndio.
Waliokwenda mbali na Mungu wako hapa, mrudieni Yesu. Mkimrudia naye atawarudi, naye atawarudi, naye atawarudi. Waliopoteza karama hapa kwa sababu ya dhambi walizozitenda, ukimrudia Yesu na kutubu, Bwana atakurudi.
Ndio.
Waliokwenda mbali na Mungu wakaenda kwa wafumu, ghafla utukufu ukawatoka. Ukimrudia Yesu naye atakurudi.
Atakurudia.
Waliokwenda mbali na Mungu wakaingia katika anasa, labda ulikuwa Mkristo, unaimbaga, ulikuwa mwinjilisti, lakini kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya shetani ukapoteza wito wako. Hivi leo uingia tena kanisa, umekuwa mpagani. Ukimrudia Yesu kwa kutubu, naye atafanya nini?
Naye atakurudia.
Labda uko hapa haujawahi kuingia kanisa, haujawahi kujua hata mlango wa kanisa uko wapi. Nakuja kukutangazia leo, ukimrudia Yesu naye atafanya nini?
Atakurudia.
Nasoma verse la mwisho, Deux Chroniques, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 hadi 16. Soma kwa haraka.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7:16.
Ndiyo, 16.
Biblia inasema hivi.
Sura 7 14 16.
Ya, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sikia, umeitwa kwa jina la Bwana. Shetani aliumbaka nani? Nani mwenyewe aliumbwa na shetani? Apandishe mkono. Walioumbwa na shetani wako wapi? Wainue mkono. Nimeona hakuna. Yaani watu wote waliokuwa hapa, uwe hujaokoka, uwe umeokoka, sote tuliumbwa na Mungu.
ndio, ndio,
Na Mungu anaposema watu wangu, anamaanisha wote, wawe wapagani, wawe wa Kristo.
watu wangu, ndio,
Haleluya!
amen,
Watu wote ni wa nani?
wa Mungu
Kuko mtu wa shetani?
Hapa.
Hakuna mtu aliyeumbwa na shetani. Watu wote ni wa Mungu. Ikiwa watu wangu sasa, hata kuwa hujaokoka, hii verse inakuconcern.
ndio, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu ndio walioitwa kwa jina langu, uliyekuwa hapa jioni ya leo umeitwa kwa jina la Bwana. Ni Yesu ndiye alikuita, umeitwa kwa jina la Bwana.
ndio, ndio, watajinyenyekesha,
Ikiwa utajinyenyekeza moyo wako jioni ya leo na kuomba na kumtafuta Mungu uso wake kwa kuja mbele hapa, na leo ukisema tangu leo nimeacha njia zangu zote mbaya, basi sasa kenye kitatokea kwako, Bwana atasikia kutoka mbinguni maombi yako,
ndio, na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao.
hata kusamehe. Aha, ishia hapo.
Amen.
Yesu ni neema. Nasikia uzito, nizungumuze hii kwa uwezo.
Ndio. Haleluya.
Yesu anasema nini?
Yesu asema
Atasamehe dhambi zao.
Atakusamehe.
Dhambi zao.
Hatakusamehe.
ndio,
Haijalishi umetenda nini, Yesu atakusamehe.
atakusamehe.
Hatakusamehe.
Ndio,
Hata kama ulikuwa Mkristo ambaye unatembelea unafiki, leo ukitubu Yesu atakusamehe.
ndio, Yesu atakusamehe.
Hata kama uliua, Yesu atakusamehe.
Ndio, atakusamehe leo.
Hata kama umemtenda Mungu dhambi yoyote, Yesu atakusamehe.
Haleluya.
Gharama hizi za hii mkutano tumeifanya kwa sababu Yesu alisema hatasamehe watakao kuja hapa ikiwa mtatubu.
Yeah. Yesu akusamehe dhambi zako.
Bwana aliyetutuma kufanya mkutano huu
Ndio, atakusamehe
ambia ndugu yako atakusamehe.
leo, atakusamehe ndugu yangu.
Atakusamehe dhambi.
Yesu atakusamehe leo.
Atakusamehe dhambi zako.
Ndio,
Nimeona nyote mnanitazama. Acha mnitazame nyote alafu niwaambie. Atakusamehe dhambi zako. Nyote mliokuwa huku, Bwana atawasamehe dhambi zenu.
ndio, haleluya,
Ikiwa unatubu jioni ya leo, atakusamehe dhambi zako.
ndio,
Ikiwa umemwacha Yesu na ukitubu jioni ya leo, atakusamehe dhambi zako.
atakusamehe. Ndio, ndio,